Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa raundi ya 13. Ni mchezo ambao ulikuwa unasawazisha michezo ambayo ilikuwa ina viporo. Niseme kwamba Simba Sports Club pekee ndio walikuwa na mchezo wa kiporo kati yao na Kagera Sugar, mchezo ambao uliahirishwa na sasa leo mchezo huo umepigwa katika dimba la Kaitaba, mchezo ambao umeanza majira ya saa 10 jioni katika dimba hilo la Kaitaba mkoani Kagera Bukoba. Yes, Simba wamepoteza mchezo mwingine tena mara baada ya kuchapwa bao 1-0 na bao hilo likifungwa na mkongwe Hamis Kiiza amewapatia bao safi kabisa dakika ya 70 Kagera Sugar na kuongoza na kuondoka na points 3. Naweza nikasema huu ni mfululizo wa matokeo mabaya upande wa Simba. Hii ni mechi ya tatu Simba wanazikosa points 3. Tukiangalia mchezo wa kwanza walipata kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Mbeya City, wakaja kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar wakapata draw ya bila kufungana, na sasa wanakutana na wana Nkurukumbi Kagera Sugar, wanapoteza mchezo huo mara baada ya kufungwa bao 1-0 katika dakika 45 za kipindi cha pili. Anaitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Kama kawaida yake tunafahamu kwamba alikuwa upande wa Simba na sasa akajiunga na Yanga, na Yanga yupo kama msemaji, hajapoa hata kidogo, anaendelea kuwakandia Simba, na kama kawaida yake kwamba Simba akifanya vizuri kwa sasa anatafuta njia ya kujipoza au anakaa kimya. Simba akifanya vibaya ataposti posti nyingi za kutosha. Leo kabla ya mchezo, kwanza kabla ya mchezo siku ya leo aliposti picha ambayo akawa ameweka caption anasema hivi: vile mishabiki ya Makolo itakavyokuwa inachungulia TV kwenye vibanda umiza jioni ya leo, no confidence no hope, wapo hapo tu. Ni kama alitabiri atakayokuja kutokea kwamba mashabiki wa Simba kwa sasa hawana imani na timu yao, kwa hiyo hata katika vibanda umiza wanaenda kwa kujificha ficha wakati wanaangalia mpira, yani wanachungulia chungulia. Anasema no confidence no hope, wapo hapo tu. Ndio jambo la kwanza. Watu wengi wakasema anachokisema Haji Sunday Manara, subiri baada ya dakika 90 mambo yatabadilika. Simba leo wanapata matokeo na wanarudisha morali ya kupambana, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Simba wakapata kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Wanankurukumbi Kagera Sugar. Mara baada ya matokeo hayo, Haji Sunday Manara ameposti clip inayomuonyesha aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, lakini pia mwekezaji ndani ya Simba ambaye kwa sasa amepewa urais wa heshima Mohamed Dewji akiwa na wana CCM. Ni clip ambayo inaonyesha Mohamed Dewji akiwa amevalia suti kama picha inavyoonekana, akiwa anacheza akiwa na wana CCM wengine anacheza, ni enzi hizo akiwa mbunge wa Singida, na chini ameweka caption akisema hivi: na bado hiyo ni trailer. Anasema na bado hiyo ni trailer, yani kama hii ni trailer, sasa movie yenyewe sijui itakuwaje. Alafu anaendelea tena kusema hivi, hadi mkiri wenyewe kuna masharifu hawadhurumiki, kwamba hadi mkiri wenyewe kuna masharifu hawadhurumiki. Ngederes. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akiwakashifu upande wa Simba mara baada ya kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Kagera Sugar. Ni michezo 13 Simba wamecheza wakiwa wamepoteza michezo miwili, bado michezo miwili kutamatika kwa raundi au mzunguko wa kwanza. Huku Yanga ndani ya michezo 13 ambao wamecheza hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wameshinda michezo 11 na wakiwa wamedraw michezo miwili, wakiwa vinara wa ligi kuu, na leo wametimiza pointi 10 wakiwatangulia watani zao wa jadi. Je, ikiwa alichokisema Haji Sunday Manara kwamba na hiyo bado ni trailer, movie bado hadi mkiri wenyewe masharifu hawadhurumiki. Ngederes ni ujumbe ambao anawatumia upande wa Simba mara baada ya kukosa matokeo na katika mchezo mwingine hii leo. Ni sehemu yako tu ya kujidai kuzungumzia jambo hili kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.